Mgombea wa udiwani kata ya Kiroka kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Jamila Taji ameibuka mshindi katika uchaguzi mdogo wa udiwani kata hiyo. Tangazo hilo la ushindi likifuatiwa na nderemo, vifijo na vigelegele na nyimbo za kushangilia, huku diwani aliyejiuzuru Robert Selasela akimpongeza mshindi huyo.
Idadi ya kura zilizopigwa ni 2920 sawa na asilimia 46.39 ya wale wote walioandikishwa katika daftari la kudumu la mwaka 2015. Matokeo ya kura ni kama ifuatavyo. Mgombea wa Chama cha Wananchi CUF ndugu Mbena Justice Simon amepata kura 339. Mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Ngozoma Rahimu Ali amepata kura 277. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Jamila Taji Mohamedi amepata kura 2253. Kwa mamlaka niliyopewa na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2015 sura ya 292 kifungu cha 82, ninamtangaza ndugu Jamila Taji Mohamedi wa Chama cha Mapinduzi kuwa ndiye diwani mteule wa kata ya Kiroka.
Hata hivyo, uchaguzi huo umekumbwa na changamoto ya usafirishaji masanduku ya kura na vifaa vingine vya uchaguzi kutokana na hali ya kijiografia ya milima ambapo usafiri uliotumika ni bodaboda. Uchaguzi huo mdogo diwani umefanywa baada ya aliyekuwa diwani wa kata hiyo Robert Selasela kuteuliwa kuwa katibu tawala wilaya ya Kilombero na hivyo kulazimika kujiuzuru nafasi hiyo. Hii ni taarifa ya Hamida Sharifu ikisomwa studio kwa niaba.